Da. Kuna mambo mengine yanafurahisha kweli. I say. Hivi naona au isi kama zingaombo, lakini aje kwanza kudada I say. Leo atanielewesha vizuri kweli. Yaani ni afadhali umekuja kwa sababu kuna vitu hapo nimevikuta kwenye mail afu ilikuwa kwenye jina lako. Nahisi kama vile kama umekosea, kama ni dawa yako, kama nini. Du, makubwa ya kweli.
Sasa kwa nini unafungua vitu wewe unajua kama sio ya kwako?
Nilitaka niangalie nini lakini.
Uangalie ni yanakuhusu. Utaweza kufungua mzigo unajua kama sio ya kwako. Ah, mimi vitu kama hivi sipendi. Mimi sipendagi ujuaji. Sipendagi vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tunakuwa tunatafutiana dawa za kuuana humu ndani au?
Nani akakwambia kama hizi dawa za kuuana? Usio unafungua vitu sio vya kwako.
Haya, hamna shida.
Da, lakini unajua muda mwingine nilivyokuwaga tu nilijiita kabisa mimi ni mwenye bahati. Na mpaka sasa sitegemei kama atapata msichana mzuri kama wewe. Na ndio maana hata waga nasikia raha kusema tu kwamba nina mke, na kweli ndivyo ulivyo unajua.
Kwani kwa
Wewe ni mzuri, wapendeza. Lakini kwa uzuri wako wote kuna jambo fulani tu ndo bado hujalitimiza.
jambo gani hilo mume wangu?
Hilo jambo wala hata usijali, utalijua.
Na mimi usiku basi tuyaongee sasa hivi.
Tutaiongea lakini nawahi. Ila cha kuelewa ni kwamba kuna mambo ya ndani tu ambayo labda hujawahi kuyatimiza. Kwa ukiyatimiza hayo, najua kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Mume wangu kuna mtu anashindwa kumuelewa kabisa. Sometimes tunapiga story tunafurahi. Sometimes analeta ingine mambo yenyewe haeleweki kuniponda, eti mimi sieleweki ndani. Kitu gani ambacho mimi sieleweki? Afu nikimuulizia ni vitu gani anaambia, anafika shoma tu anaondoka. Hii tabia mimi siipendi. Yaani inaniuzi ndoa yangu, sijui hata niseme aje. Sijui hata nitafanya aje. Mungu wangu.
Anzu, najua muda mwingi imekuwa nikikuona nipikia vitu vingi, yaani nakosa hata sindajichukulia mwenyewe. Kiukweli mimi nahitaji niwe nawaza kama uko na mke, mimi sijali kama uko na mke. Nahitaji tu niwe na wewe, jua unavichukuliaje.
Yeah, nimekusikia lakini sijui kama itaeleweka mtu ambaye ana mke uje kuniambia mambo kama hayo, hapana.
Kwani sasa?
Kwa utanisamea sana kwa hilo kwanza, singetaka turudilie, hamna budi kurudilia na sina na huo muda. Hivyo basi potezea kama ni hayo dada, basi samahani sana. Kwa mimi naondoka. Achana na hayo mambo.
Okay. Akiujiwaze vizuri utanipa jibu.
Alafu sasa unakuja mbio tu hujui kile ulichokifanya.
Samani.
Laiti ungejua kama nina pressure usingefanya hicho.
Lakini
Lakini ukosefu wa adabu unawatoka nyewe watoto. Haiwezekani mtu anapita lakini bado tu unaendelea kucheza mpira. Huu mpira hauonaji? Wewe ndio unaendesha macho yako kwa kucheza huu mpira. Kwa nini upendi kuona watu?
sijakusudia, ilikuwa ni bahati mbaya lakini.
Sio kwamba eti ni bahati mbaya. Kwa sababu jana dada yako naye alikuja hapa na kuniambia kwamba ananipenda mimi, eti ananitaka mimi, mimi huyu. Na anajua mimi nina mke wangu ambaye ninampenda. Lakini hivi kwa nini woga mnapenda kunifuatilia nyewe?
Lakini mambo ya dada yangu ni
Sihitaji mnifuatilie. Na huu mpira na kwa pia sikupi. Sio kwamba mambo ya dada yako, ni kwamba mnanifuatilia nyinyi sio kwa bure tu. Yaani nyinyi wewe mtoto. Okay. Kama ndo tabia zenu basi mimi nitawaonyesha. Huu mpira sikupi na uchawi, kaambia familia yako sasa mje kuniua vizuri.
Habari yako sister?
Salamu, natoka.
Yaani leo kuna kitu ambacho hakijaenda sawa kabisa, kijaenda sawa. Hivi kwanza wewe na Anzu kuna nini hapo katikati yenu?
Kwa nini unauliza?
Kwa sababu leo nilikuwa nicheza zangu mpira pale napiga danadana. Bahati mbaya tu kampata pale mpira, sijui anakuwa sijui ati familia inamfuatilia sijui nini. Kwa hiyo wewe niambie, wewe naye kuna nini?
Sasa kwa nini wewe unachukua unachezesha kama mpira na umeshakuwa mzee mzima na najua kama vitu kama vya kuchezesha watoto vitu kama hivyo.
Sasa ndo aje ingie kwenye familia. Sasa angeniambia tu kama nimekosea.
Hapa inafika kipindi mtu anajikuta amesema vibaya kutokana na hasira, lakini kati yangu mimi na yeye hakuna kitu chochote.
Afu na kingine tena. Ameniambia sijui wewe mwenyewe umetoka hapa na mguu wako kwenda kumwambia kwamba unampenda. Kitu ambacho akijafunza hicho. Unaona? Kabisa mwanamke kama wewe, mwanamke umejielewa kabisa, unaweza ukamfuata mwanamke unamwambia unampenda. Mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa yake. Da.
Na wewe mkatoa pia mupya hivi.
Unanizaraulisha sana. Sana tu.
Mimi mwambie kama mimi nampenda yule. Mimi wa hivi.
Kwani yeye ananyongopea?
Anataka kujitapa lakini mimi yule siwezi kumwambia nampenda. Wangapi wanafikaga hapa kuna kuomba uchumba hapa na wakata. Mimi mwambie ule kama nampenda ule. Anipatie nini?
Hamna shida, yatafichuka tu. Ya dunia haya.
Unanidharau kweli. Mimi mwambie ule kama nampenda mimi. Natongozwa mimi sitongozaki. Karibu shogangu, karibu siku nyingi shogangu.
Asante zako ni aje?
La, salamu kusha ninyewa wewe nani? Kumbe najikaushia kwako. Wala kumbe kama mimi nakuaga.
Matatizo.
Matatizo gani shogangu? Naambia tena mimi siku nyingi siji kwako kutembelea mwenzangu. Niaje huko?
Ah, ni vizuri tu namshukuru Mungu kwa hali yangu.
Naona nawili la nipunguze mwenzako.
Kunawili kwa nje ila kwa ndani na matatizo mengi.
Matatizo gani tena shogangu naambia nipi?
Unajua vya waume tena, wanaume kwa hizi siku. Wakati mngali mapenzi wanakuonyesha wanakupenda, au sasa mkishaona matatizo yanazidi. Mume wangu hizi siku simuelewi hata kidogo, haeleweki.
Tatizo
Sometimes tunaongelea vya familia na ananitapa, anaongelea familia kuhusu vizuri na mimi tunaongea kuhusu vizuri. Lakini baadaye anaanza niambia maneno yenyewe haeleweki. Sijui nifanyaje.
maneno gani tena shogangu?
Sasa unajua tena maneno ya ndani. Yaani hapa nachanganyikiwa. Sikie tu sione.
Yanakosesha raha.
Sana, sijui hata utanishauria nini.
Au kwa mwanamke kitu. Najua na kuna nawili hivyo. Haya nipe kisa kitu gani?
Tafanyaje? Kuvumilia tu, tunajua siku zote ni uvumilivu. Kama uvumilia hakuna kingine. Mbona siwezi nikarudia nyumbani eti nini? Nitamvumilia tu.
Na chanzo cha kumfaa badiliki mume wako ni kitu gani?
Asijui, sijui. Si unajua wanaume tena wakianza vitu vya kubadilika labda wanakuwa washapata mamichepuko huko nje. Ah, yaani simuelewi tu, simuelewi.
Yaani wewe unataka mume wako umchukulie aje, muishi aje, wewe kivyako unataka muishi aje?
Mimi ninachotaka tu, nataka tu tuishi kama sisi tulikuwa ishi zamani. Basi tu aniheshimu, anijue mimi nani. Asikuwe ananiongelea vizuri, baadaye aongee vibaya. Ile kuongea vibaya inaniumaga sana. Yaani nakosa raha ndoa yangu.
Maana yake hakupi hata mapenzi.
Ah, sometimes ananipatia mapenzi ila sasa.
Labda
Yeah, ananifaa, ananipenda. Muda mwingine anajifanya tena vurugu, anaanza vurugu bila hata sababu yoyote, ndio kinanikera hicho.
tu. Pole sana shogangu, pole sana. Na ndoa nyingi na hapa mwingine shogangu hapo chini naye. Nakujaka nimesema matatizo yake nikasema ndoa za hizi siku mzikuaje. Lakini mimi kuna kadawa kangu kadogo tu.
Kadawa.
Sasa kadawa. Namtilia mume wako kadogo kana hata masharti au kadawa. Unamfanyizia mume wako kisha Mapenzi yanaendelea kama zamani.
Kaa kwanza shoga yangu. Sasa hiyo dawa haitamletea mume wangu matatizo, maana nampenda sana mume wangu.
Hakuna hata tatizo wala usijali. Kama unataka ndoa yako iwe vizuri, mapenzi yarudie, akupende ya jamani. Natilia tukalika dawa hata maji tu anakunywa. Mtoto anakupenda bila shaka.
Alafu kama ni ya kumuua na mimi nampenda.
Sio ya kumua wewe wala wewe usijali. Shoga yangu juzi nilipata, yeye anamwambia mapenzi yake na mume wake ni vizuri sana. Anakwambia hivi. Angalia ataniletea hata gift.
Shoga yangu unanitia oga, kaniletee tu.
Si hata wewe wala usijali, acha nikuletee uone ukadawa shoga.
Niletee nijaribu, ila nasikia oga, nampenda sana mume wangu.
Wala wewe usijali. Wewe unampenda, nitakuletea kadawa, nataka ndoa yako iwe sawa. Wewe subiri nikuletee shoga.
Sawa, nasubiri.
Ai bado kupenda. Ndio hivyo. Ah, kama kweli. Kwa dawa na kutuma. Uende na utumike. Na ifikie ule mtu mwenyewe ambaye napenda. Ah, lakini kwa namtafuta ule mwanaume, kwa natafuta jamani. Nilikuwa sasa nitampata aje? Nakosa njia kunania kupitia mbona ikosi. Ah, Mungu ni mkubwa kweli. Taka ufike utumike kama kisi navitaka. Mapenzi ya ule mwanamke, ule mapenzi yote ule mume iko na kwa mke wake, iko naye aje kwangu, yaani namtaka. Ah, asante sana. Haya, mwisho hii dawa. Sasa utaenda uitumikishe. Mtilie mume wako hata maji anakunywa, hakuna hata madhara yoyote ile. Mimi nakwambia baada ya juma 2 penzi lako litarudia, wala usijali.
Ila shoga unaoga kwa sababu sijawahi kutumia dawa yoyote, si unajua tena.
Oga gani? Haujiamini? Wewe uende utumikishe hivyo. Mimi nakwambia baada ya juma 2 kila kitu kitakuwa sawa.
Tafanya aje?
Utashika umtilie hata maji anakunywa. Basi haina hata masharti yoyote ile, haina wala usijali wala haitamzuru. Penzi lako litarudia kama zamani.
Asante shoga yangu, nashukuru. Lakini ujue ikiniletea madhara nitakuja kwako.
Hapa hakuna cha madhara, wewe usijali, wewe uende ufanye hivyo. Kama hujiamini utafika acha.
Aya, asante. Tajaribu kwa sababu nampenda sana mume wangu.
Na wala usijali shoga yangu. Unajua tena siwezi nikataka matatizo yakufikie huko mke mwenzangu, na mimi kesho sasa nikakuja nikupatia shida yangu na unanisaidia.
Aya, asante. Hautanishindikiza wewe mama.
Ah ah.
Aya, jamani.
Sasa kushindikiza shoga yangu, ende kwanza watu wasiwazee wengine. Tunajua tena mashoga huko.
Hapana, hata kumlango.
Acha nikufikishe tu hapo.
Aya, asante. Mume wangu, najua ile wakati umeniachaga.
So, masuala gani sasa? Kanichukulie kwanza maji ninywe.
Mimi sijamalizia hata kusema, unafikiri unanikatizia.
Kanichukulie maji basi.
Sio poa. Lazima leo arudishe mapenzi kwangu. Mume wangu, maji haya sasa.
Okay, asante.
Mume wangu, nilikuwa nataka kuambia uniambie sasa yale mambo yenyewe umeniambia eti mimi sieleweki ndani.
Mambo gani hayo?
Mimi sijui wewe ndio umeniambia kitu ukaniambia utaniambiaga. Sasa unaenda wapi? Si ikae kwanza tuongee.
Hata siyakumbuki mambo ambayo unazungumzia, siyakumbuki.
Wewe mwenyewe ndio umeyasemaga.
No. Okay, basi utanikumbusha baadaye.
Ila sio poa.
Na nitakuja kuambia basi baadaye. Mida mida, si unajua kuna mtu Okay, poa, najua.
Hamna. Mimi sifurahii.
Da.
Haya, karibu.
Yaani Wewe muda wote waga tu ni simu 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 simu.
Nafanya aje?
Labda una chat na vijibwana vingine, si unajua sana wanawake nyinyi.
Hakuna, si wewe tu.
Na mimi ndo natokea hapo nikaona itopendeza, ni lazima tu nipitie hapa, si unajua tena. Nimejikuta na kupenda wewe mtoto wewe.
Kweli.
Sijui sasa.
Hata na mimi hivyo kweli.
Najua upendo wako sijui kama niulinganisha na nini kabisa kusema kweli. Aha.
Ni hatari.
Kesho kuna sehemu nitakupeleka. Najua itakuwa ni sehemu kali sana tena matata. Najua kuna kakitu nitakununulia kazuri kweli kabisa.
Kweli. Nitafurahi sana.
Hapo kakitu nika acha tuweke private, siwezi nikakwambia.
Itakuwa surprise.
Surprise, yeah.
Asante sana mpenzi wangu.
Surprise kabisa.
Shoga yangu. Kweli inawezekana kweli? Mungu wangu.
Kwani kulikoni?
Ni shida tu kakaangu. Mimi nakujaga kwenu, nikikuta na matatizo nakuja kwenu na naomba dadako ushauri, namwambia nishaurie, mi ndoa yangu haiko sawa, mume wangu hivi na hivi na hivi. Nikakuja siku moja ikabidi akaniambia eti kuna dawa konayo anataka nipatie, nikatumie, nikampatie mume wangu ili arudishe mapenzi kwangu. Alafu mimi nashangaa ile dawa ambayo amenipatia ya kurudisha mume wangu eti arudishe mapenzi kwangu, yeye ndo alikuwa amenipatia dawa ile amteke mume wangu. Sasa ilikuwa dawa ya kunani, ya kumteka yeye mume wangu, haikuwa kuleta mapenzi kwangu. Ndio kitu kile kinanichanganya akili hapa huwezi kaona.
Kwa hiyo dadangu amekupa dawa ili ampate mume wako.
Yeah, to hivyo amenidanganya eti ni dawa yenyewe itarudisha mapenzi kwangu.
Kwani hivi dada kweli una akili timamu wewe? Huyu si rafiki yako lakini. Na nakumbuka siku ile nilikuulizia ukaniambia kwamba eti asijue anajisemesha tu yule mwanaume, anatafuta sifa. Hivi unafanya kitu gani sasa hapa? Lakini si ni aibu hii. Da. I see.
Tena mimi namshangaa, sikuwa najua kama ataweza kanifanyia kitu kama hii. Nilikuwa muamini kuzidi hata ndugu. Lakini namshangaa sana, yani hapa nachanganyikiwa, siamini kama ni yeye.
Afu na wewe Anzu, uliniambiaje siku ile? Uliniambia kwamba amjuani na dada yangu. Iweje leo yani haya maswala kweli ni kama vile sijakuelewa na wewe pia. Hivi wewe ni mwenda wazimu? Inabidi ujielewe bwana. Wewe ni mtu mwenye uko kwenye ndoa yako. Kwa hiyo afu ni kama vile umenifurahisha sister. Uliniambia siku ile kwamba eti hii hapa ni dawa, sijui ni dawa yako sijui ya tumbo ya nini.
Okay, basi mimi naondoka. Sawa sawa.
Mwanaume huwa anajielewa bro. Da. Yaani hivi lakini si ni mambo kwa biashara umenionyesha ya leo. Huwa unatumia akili. Sio unakurupuka tu. Rafiki yako huyo leo umemfanyia kitu kama hichi. Mimi ndugu yangu utakuja utatafuta dawa kuniua.